Sisi tutaenda wapi? Sisi kama sisi.
Msilie basi, msilie. Msilie jamani.
Zimamoto tumewafuata zaidi ya mara 10. Mwisho wa siku ni kiongozi mimi, lakini wakanipiga marufuku ya kufika ofisini pale kwa kuwaomba wao waje kuongea na wananchi hapa.
Leo tukiambiwa chukueni virago vyenu, baada ya miezi 6 nendeni mnakokwenda, kwa sababu hapa sio kwenu tena. Sisi tuende wapi?
Kujua mipaka ambayo ipo kati ya kwenye chuo chetu na kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama wilaya tumeendelea kulifanyia kazi hilo na nimetengeneza timu mimi kama mkuu wa wilaya ambayo itafanya kazi ndani ya siku 5 ili iweze ikaangalie yote haya.
Na chuo tutaisubiri kamati, kwa sababu na sisi pia mojawapo yuko ndani ya ujumbe huo na wananchi wamo.
Nataka nilielekeze Jeshi la Zimamoto kutokufanya jambo lolote la kuchukua hatua zozote za namna yoyote, ikiwemo kutaka kuwahamisha watu sasa hivi, hali ya kuwa bado hata hiyo kamati haijaleta ripoti. Jeshi la Zimamoto liendelee kukaa pale lilipo na lifanye shughuli zake. Wananchi muendelee kuishi na mfanye shughuli zenu, tuvuteni subira. Lakini muendelee kutii sheria za nchi, kwa sababu mnaweza mkaruhusu watu wakaja hapa kujumuika na nyinyi kwa utaratibu usiokuwa halali, na kwa sababu wao hawana uchungu na nchi hii, kwa sababu pengine wengine si raia, wahamiaji haramu kwa lugha nyepesi, wametoka huko wamekuja tu, sio raia kama nyinyi. Wakiharibu hapa wanapo kukimbilia. Nyinyi mmesema hamna pa kukimbilia, si ndio? Hawezi kaja mtu hapa akataka kuharibu, wanapo kukimbilia. Mwe macho na hao watu.